Wakuu, nimekuja kwenu wakuu, nina shida, nataka mnipatie nguvu za kuwashinda wale majini ili niweze kupata ile pete. Naomba msaada wenu wakuu.
Tulikuambia utoe kafara, umetoa lakini bado hujakamilisha kazi. Nenda ukae kafara, tukupe nguvu kubwa.
Sawa wakuu, lakini kama ni kafara, nimeshaua watu wengi wakuu, tabidi niue tena ili mradi nifanikishe ile pete. Haya wakuu.
Nani ambaye atakuwa amefanya mambo haya?
Aliyefanya haya lazima nimwangamize.
Yaani leo utanieleza wewe, utanieleza. Haiwezekani umuwaue wadogo zangu, familia yangu wewe, haiwezekani wewe. Yaani leo utanieleza, yaani leo utanieleze, yaani leo mimi siogopi nieleza. Leo patachimbika hapa wewe, leo wewe unijui. Yaani leo mpaka uniambie mimi, yani unijui wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Wewe wakumua mdogo wangu, unamuua dada yangu.
Wewe bibie unahitaji kitu gani?
Nikuja kukuua.
Kuniua? Hivi wewe unanijua vizuri mimi? Jaribu.
Leo unanieleza, ni lazima nikuue wewe, lazima nikuue. Leo mpaka unieleze.
Unamuua Kibakuli Rayvanny wangu. Bwana unafanya lazima nikuue. Lazima nikuue wewe. Mimi sikuogopi wewe. Sikuogopi nasema. Leo mimi mpaka nikuue. Yaani mimi siwezi. Wewe unauaje mdogo wangu? Unamuua Gaudensia Zuchu wangu unayemtegemea. Unamuua na Rayvanny wangu Kibakuli. Wewe unadhani mimi na wadhania ni wewe? Leo lazima nikuue. Sikuogopi hata kidogo wewe. Una nini kwanza cha kunichanganya mimi? Lazima nikuue. Wewe wakuua mdogo wangu wewe. Lazima nikuue.
Na imani naenda kupata nguvu. Kwanza ulikuwa umejileta kafara niliyoambiwa, na imani imetimia. Ile pete lazima niifanikishe.
Viki, Halima,
Ndio. Ndio.
nimetoka katika falme za majini zenye nguvu kuzidi hata ufalme wetu. Nimepewa nguvu, nimeongezewa nguvu zaidi. Sasa kinachotakiwa twende kwa Kinyonga Masauti tumuue, tuchukue pete yetu na twende kwa mganga tukamuue.
Hivi nyinyi majini mbona mwelewaki? Mbona mnanifatafata kila muda kila siku?
Tumeijia hazina yetu.
Zina yenu. Mimi nilishawambia hii pete hii ishanipenda. Sasa nyinyi mbona hamuelewaki?
Leta pete yetu.
Pete siwezi kuwapatia. Wewe mnaelewa?
Leta pete yetu.
Nyinyi inaonekana akili zenu mbovu.
Tupe pete yetu.
Nyinyi majini inaonekana mna akili mbovu. Maana naona hamuelewaki kabisa. Wewe leo lazima ufe.
Wewe bwana Mandevu, wewe haolewagi. Nilishakwambiaga hii pete huwezi kuipata. Unajisumbua bure, unauaua watu hovyo ili upate hii pete. Hauwezi kupata hii pete.
Lazima ufe.
Una uwezo wa kuniua mimi wewe? Kauwe wao huko, sio mimi. Una uwezo gani wa kuniua mimi? Nikiwa na hii pete hakuna mwanadamu wala jini wa kuniua mimi.
Nyie tena, kama mnajipenda ondokeni.
Wewe kama nani unatuzuia?
Hii pete lazima ije kwangu, maana imeshakwisha lipiwa. Nimeshatoa kafara nyingi sana kwa ajili ya pete hii. Kama mnajipenda ondokeni. Sasa basi, lazima ije kwangu.
Sasa wewe bwana Mandevu, si nishakwambiaga achana na hii pete.
Siku ya leo lazima ufe. Bado mmerudi.
Huyu ni nani? Si ndio yule mchungaji?
Enyi mapepo ya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wa uzima. Katika jina la Yesu.